Nakumbuka penzi langu na Gureni jamani, jinsi lilivyochanua na sasa linatokomea. Ah, nakumbuka siku ya kwanza Gureni kunitamkia kuwa ananipenda. Swali langu la kwanza kumuuliza ilikuwa wewe ni dini gani? Ah, lakini nakumbuka Gureni aliniambia yeye ni Mkristo. Na mimi nikamwambia basi siwezi kuwa na wewe kwa sababu ya dini. Yeye akasema ah, kwani dini kitu gani? Hii si unabadilisha tu wakati wowote ukitaka. Ah, nikamuuliza lakini utabadilisha? Akasema ndiyo nitabadili. Lakini cha ajabu leo penzi langu naona kabisa linatokomea kwa sababu ya dini hiyo hiyo. Na hapo sasa ndo nikajua nimepata mtu atakayenifaa maisha yangu yote. Nikampa mwili wangu na moyo wangu wote avimiliki. Na baada ya muda baba alinitafutia mimi mchumba niolewe. Na nilikataa kata kata nikijua kwamba nitaolewa na Gureni. Gureni atabadilisha dini. Lakini haikuwa hivyo. Mara Gureni akagoma kubadilisha kwa sababu kwao nyumbani kwao yeye ni mtoto wa kiume wa pekee. Kwa hiyo isingekuwa rahisi yeye kubadilisha dini akaubadili na ukoo wake wote moja kwa moja ukawa wa Kiislamu. Ah, nilipoona hivyo basi hiyo ndo chanzo cha mimi kuachana na Gureni moja kwa moja. Jamani, siamini kama penzi langu limetokomea hivi hivi kwa sababu ya dini. Ah.
Maira.
Abe baba.
Haya, vipi tena, mbona kulia tena? Umeshakula chakula?
Hapana baba. Napata wapi hamu ya kula baba?
Pole kwa msiba wa mama yako, lakini inabidi ule mwanangu. Maisha ndivyo yalivyo. Sisi sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye mmoja tu.
Ah, baba, nataka niolewe sasa. Naomba niletee mchumba.
Ah, yani baada ya mama yenu kuniacha na nyinyi ndo mnataka kuniacha jamani? Subiri kwanza kidogo, utapata mume tu.
Basi Gureni naye akiwa njiani anaondoka, hakuacha kuwaza. Aliwaza ni jinsi gani amempoteza mwanamke mrembo mwenye akili za maisha ambaye habadilishwi na dunia kama Maira. Hakuwa na namna, ilibidi tu aondoke, akiwa anaamini kabisa kwamba watashirikiana tu kwenye masuala ya biashara, lakini kama ni masuala ya mapenzi basi tayari ameshavurugika siku nyingi. Ilipita kama wiki moja hivi, Maira akamtumia Gureni ujumbe kumwambia kwamba anataka kuja Dar ili kuweza kuchukua mzigo wa nguo ambao atakwenda kuuza huko Rufiji, maana kule Rufiji yeye alikuwa na duka lake dogo la nguo. Basi Gureni kusikia hivyo alifurahi sana, akijua kabisa atapata wasaa wa kuonana na Maira na wataongea stori mbili tatu. Basi Maira alipofika Dar kwa ajili ya kuchukua mzigo huo wa nguo, aliweza kununua vitu vyake, na baada ya hapo walikaa na Gureni ili kuweza kupiga stori mbili tatu, na ilikuwa hivi.
Maira, kila ninapopita maeneo haya huwa nakukumbuka wewe.
Ha, kwa nini ji?
Ah, ni kwa sababu tulikuwa tunapapenda sana hapa.
Hivi ji, kati yangu mimi na mke wako ni nani unampenda zaidi?
Sasa swali gani hilo?
Nijibu please, nina sababu za msingi.
Ah, nisiwe muongo, nimejaribu sana kukusahau lakini nimeshindwa. Nakupenda sana Maira, na ndio maana niko hapa na wewe saa hizi.
Ulinisahau. Yaani tangu nilipoondoka haukuwahi hata siku moja kunitumia ujumbe. Ina maana yani bila mimi kukutafuta, yaani hadi leo wewe usingekuwa umenitafuta ji.
Ni kweli, najua uliondoka kwa hasira, na mimi niliamua niache mambo yote niipende familia yangu. Lakini kiukweli ni maumivu makubwa sana niliyoyapitia. Nafikiri ndio maana hata pesa nashindwa kutafuta.
Kwa hiyo sasa unampenda yupi zaidi?
Wewe unafahamu vizuri kwamba wewe ni zaidi ya mtu yeyote. Ninakupenda sana Maira.
Haya, poa. Basi mimi nitaondoka hapa da. Vipi maisha yako? Unakula nini? Au umeshapata kazi?
Maira, ni wiki sasa familia yangu inakula mkono wako. Naomba unisamehe, lakini ninaomba unikopeshe shilingi 500,000 tu, nitakurudishia. Ninazihitaji ili niweze kufungua genge kwa ajili ya familia yangu sasa.
Unataka kuuza genge ji?
Ehe, ndiyo, maana nahisi linaweza likanikwamua kutokana na nikaondokana na huu ugumu wa maisha nilionao.
Nilikuwa na plani nzuri sana kwa ajili yako. Lakini anyway, basi pesa ni mpaka tukatoe benki. Kwa sababu huwa siwekagi kwenye simu. Na ndio maana siku ile niliyokuazima pesa nilihangaika sana. Kwa hivyo ni mpaka twende benki nikatoe pesa nikupatie.
Sawa, hamna shida.
It's okay. Haya, Guren, nimetimiza ahadi yangu. Pesa hii hapa nimeshakupa 500,000. Haya.
Da, nashukuru sana. Nilikuwa nawaza tusije tukachelewa benki wakafunga. Da, asante sana, asante sana Maira. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Lakini sasa nikikuangalia, mbona kama huna dalili ya kuwa na haraka labda ya kuondoka? Maira, vipi? Mimi naondoka, naiwahi familia yangu saizi.
Sawa tu, we nenda, lakini mimi nimekumisi ujue.
Ah, umenimisi?
Ndiyo ji, nimekumisi jamani.
Ah, sasa naona muda umeenda. Mimi sasa hivi nawahi kwenye familia. Naomba basi kesho asubuhi nitakuwepo hapa.
Hapana ji, hapana jamani, kimoja tu. Saizi saa 12, kwenye saa 2 usiku utaondoka. Mi naenda kulipia chumba jamani, please.
Ah, anyway, saizi saa 12. Basi, ngoja nijitahidi. Mpaka kwenye saa 2 nitajua nitakuwa nimeshamaliza mchezo. Waifu hatoshtukia hilo. Nakupenda sana Maira.
Nakupenda pia ji.
Mimi naondoka Maira, tutaonana kesho.
Jamani, kwa hiyo unaniacha peke yangu?
Tafadhali nielewe, nina familia. Hawatonielewa. Sijawahi kulala nje bila sababu inayofahamika. Niache niende tafadhali. Kulala nje ya nyumbani kwangu ni vigumu sana Maira. Kwa heri.